Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
George Ambangile Mnyama alikuwa katika ubora wa kiasi gani, kiasi cha Singida kushindwa kufurukuta?
Naam. Ndio. Nafikiri Singida sijui kama walijiandaa kwa kile kitu. Ni kama vile walikuwa surprised uwanjani. Nafikiri labda watakuwa waliingia uwanjani wakiwa na kumbukumbu labda ya mechi iliyopita ambayo iliisha kwa sare ya 1-1, sijui watakuwa labda wakaona hata ile sare ile Simba hata walipoipata itakiwa tuwafunge.
Kwa sare 1-1, yes.
Kwa wakawa wanaingia uwanjani wakajua bado sisi tunawamudu. Lakini Simba alikuwa tofauti. Nafikiri Singida walishindwa kucope na kasi. Simba mara chache sana ukiona timu zina press. Of course katika ligi yetu hapa bado timu hazija press ile kabisa complete 100% unaona sasa hii ni pressing machine. Jinsi wanavyoenda. Alafu sijui kwa nini, nafikiri nitafanya research yangu, nitauliza hata makocha kwamba ni kwa nini labda nchini kwetu hapa timu hazipress sana. Ni issue ya fitness, wachezaji wenyewe kutonaniliu ama jinsi ya kukocha, I don't know. Lakini angalau kidogo ulikuwa unaona Simba hawataki kuacha wale masenta back wa Singida kuwa comfortable. Nafikiri labda ni kwa sababu pia wanamjua Pasco. Wanajua kama ukimwacha anyanyue kichwa hivi, pasi yake anaweza akaiona, akapiga pasi ndefu kwa kina Medi nani Afrika kuletea shida. Kwa hiyo ulikuwa unaona nafikiri Beleke jinsi alikuwa anaongoza ile pressing, okay, na wengine wanafika. And then play simple. Yani mimi kilichonifurahisha, nafikiri aliwahi kusema Johan Cruyff, simplicity is genius. Yani fanya vitu viwe simple. Nafikiri wachezaji wengi sana wa Simba walikuwa wanarahisisha vitu. Kwa hali ya kawaida, kwa vipaji vyao unaweza ukasema hebu msubiri wewe mtandike chenga mfanye hivi sijui nini. Lakini walikuwa wanarahisisha. Of course ukiacha ule muda tu pekee ambao Chama alikuwa afanya vitu vyake. Lakini muda mwingi sana unaona ni simple. Yani Chama, Kanute of course ametaja fouls ambayo alikuwa anazicheza, kuna muda ni necessary, inabidi ufanye hivyo ukiwa defensive midfielder. Utalazimika tu mkiwa wawili pale, ukiwa peke yako itabidi ufanye, yani kwa sababu attacking players wengine wako juu, na hata hivyo wachezaji wa ushambuliaji wakipoteza mpira lazima ufike ukawaibie uwape tena. Lakini Saido, Chama, sijui Sakho, yani ni simplicity. Muda mwingine rahisisha mchezo. Mpira unatakiwa umove haraka sana kuliko yani hata wewe mchezaji. Kwa hiyo kama mpira unatembea kwa haraka mno, hata viungo wa timu pinzani wanapata tabu. Unamsikia Kevin, nani Kevin hapo jinsi anavyozungumza. Muda mwingine unafika hapa mpira umetoka, unafika hapa mpira umetoka. Na ukiwa na quality ya hali ya juu, kama mpira una move haraka mno, ni rahisi mno kutengeneza nafasi, especially katika hii ligi yetu. Rahisi mno kutengeneza kwa sababu wachezaji wanachelewa kwenye action. Nimekuambia timu hazipress sana. Kwa kama mpira una move haraka sana, ni rahisi sana kuidisturb safu ya kiungo na ulinzi ya timu pinzani. Na exactly Simba ambacho walichokifanya. Kwa unaona hata kwenye benchi, yani Robertinho, nafikiri ile furaha yake atakwambia hivi ni vitu ambavyo tuna train. Kwa jinsi mimi nilivyoona Simba walichokifanya dhidi ya Singida, nitakwambia si chini ya 85% ni vitu ambavyo vinatokea uwanja wa mazoezi.
Yes.
Yaani kama unawaangalia vizuri jinsi walivyocheza, unaona compete ile ni coaching, ndicho ambacho kimetokea. Move the ball, nenda kwenye position, ukiupata move tena, nenda kwenye position. It's hard kwa sababu kama mimi nataka kumkaba Nasri hapa, yaani mpira ukifika hapa nikichelewa, nikifika ukitoka, mimi nimetoka position yangu nimeenda hapa, kwa kuna space nyuma. Tayari nimechelewa. Kwa hiyo nikichelewa kwa mtu ambaye ana move mpira haraka, uko matatizoni. Na ndio maana Simba jinsi walivyokuwa wanacheza na swaga, yani kwamba okay, Singida tunataka kuwaonesha sisi ni wakina nani. Kwa hiyo unahitaji, of course, ukiwa big team unahitaji ile arrogance, yani yale majivuno kwamba mimi ninajua kuliko wewe and then nitakuonesha jinsi gani ninavyojua. Ilikuwa too much. Kuna muda mwingine wanasema okay, of course kuna wachezaji mmoja mmoja wa Singida ambao wanaibuka hivi afu wanasema leo nitatoka uwanjani mimi kama mimi sina cha kujilaumu. Kuna muda mwingine wanasema wale wamecheza vibaya sijui nini. Tusiangalie nani kacheza vibaya, angalia yule aliyemsababisha acheze vibaya.
First half wamepigwa mbili, lakini second half ni kama Hans alijidhatiti na ndio akashtuka kwamba tunacheza na Simba.
Too late.
Tunacheza na Simba. Though wachezaji wake ukijaribu kuangalia na wao walikuwa wanajaribu kuona Bruno ameonyesha kwamba klasi yake ni ipi, na huyu ni mchezaji ambaye pengine kama Singida Big Stars Watasalia naye kwa msimu unaokuja, itakuwa ni bahati.
Ya, nafikiri na moja ya kitu ambacho walikifanyia kazi sana second half kulinganisha na first half. First half ni kama walikuwa wanajaribu zaidi kupitia katikati ya uwanja, na ndio maana hata ukiangalia wachezaji ambao walianza nao, alianza na wachezaji watatu wa kiungo ambao sifa zao ni kucheza chini. Alianza na Kagoma, alikuwepo Nation, lakini alikuwepo na Aziz pia. Angalau alipoingia Ndemla, angalau ana ile flexibility ya kutoka katikati ya uwanja na kwenda maeneo mengine na akacheza mpira vizuri sana. Na kwa jinsi ambavyo Simba wanacheza mara nyingi, kama kutoka aje Robert, kama utataka ucheze sana katikati ya uwanja ni kama utakuwa unajikabidhisha tu kwao, kwa maana kwamba sehemu ambazo wanaziacha open mara nyingi ni za pembezoni mwa uwanja, kulingana na jinsi ambavyo wanaruhusu mafullback wao wawili waende zaidi mbele. Na hata ukiangalia goli la tatu, angalia wakati Mzamiru ana mpira, angalia Kapombe alikuwa eneo gani. Mzamiru yupo kwenye katikati ya uwanja, alafu Kapombe yupo mbele kabisa, yupo karibu kabisa na goli la Singida. Kwa hiyo ingetokea labda Mzamiru amepoteza mpira maeneo yale, Simba angekuwa open kabisa, lakini bahati nzuri ameupiga mpira vizuri kwa Kapombe na Kapombe akaiona passing cross nzuri kwa Sakho na Sakho akafunga goli zuri sana. Kwa moja kitu ambacho walibadilisha kipindi cha pili, kwanza wale mastrika wao wawili Kagere pamoja na Kazadi walikuwa ni kama hawakai sana ndani, wanatoka hivi nje, lakini hata Bruno naye kuna muda alikuwa anatoka nje. Kwa hiyo ikawa kazi kubwa sana kwa wachezaji wa Simba, hasa wale center back wawili kukava eneo kubwa, na mara nyingi walikuwa wanafanya foul. Mfano Henok alikuwa analazimika sana kukava eneo ambalo anacheza Kapombe, na kuna muda alikuwa anacheza rafu, ikiwemo rafu ambayo alimchezea Kagere, lakini pia hata rafu ambayo alichezewa nafikiri ni Bruno, ambayo ilizaa foul ambayo iliwapatia Singida goli. Kwa hiyo mwanzoni kama alikuwa anataka acheze katikati sana, lakini kipindi cha pili wakatambua kwamba huku pembeni ndo kuna space ambazo walikuwa wanazitumia na kiasi fulani zilikuwa zinataka kuwaletea matatizo Simba.
Nimuuliza swali la kiufundi mwalimu Ambangile. Wakati tuko KMC na ATM kuna mfumo ambao alikuwa anautumia, maana yeye alikuwa anapenda sana kushambulia na ma fullback. Lakini yeye alikuwa fullback wa kulia akipanda, wa kushoto anabaki kwa ajili ya kuongezea ulinzi, in case kuna turnover yoyote wawe wengi. Lakini ukiangalia Simba wanapanda wote, na ukiangalia hiyo katika kupanda wote imewapa advantage. Simba sasa hivi wana goli 11 kutokea pembeni, yaani unaongea assist 5 za Zimbwe, lakini assist 4 na magoli 2 kutoka kwa Kapombe. Lakini pia assist alinyimwa assist Zimbwe, tunakumbuka. Hii katika timu kama ya Simba, okay, wakipokonywa mpira riski yake inakuwaje? Kwa sababu tumeona pia wamekuwa sio wazuri sana kwenye keep clean sheet. Na unaona mfumo huu kwenda nao ni sawa kwa kushambulia kwa pamoja au mmoja akibaki, ipi inakuwa nzuri kwako?
Nafikiri inaweza ikaruhusu wote wawili kusogea juu kama una sitting midfielders wawili, yani hapo cheza Kanute pamoja na Mzamiru, kwa sababu na unawahitaji hao kuwe na mawasiliano, kwa sababu kocha hawezi tu kila amesha kucoach kwenye uwanja wa mazoezi bado kwenye mechi tu aendelee kupiga kelele. Ukishaingia uwanjani lazima pia utumie ubongo wako. Kwa kama wewe ni Kanute na Mzamiru, ukimwona Kapombe kaenda, Zimbwe kaenda, nyinyi lazima muongee, hey, tunakaa hapa mbele ya Onyango pamoja na Inonga, hatutakiwi kwenda sehemu yoyote, kwa sababu wale mafullbacks wamesogea juu. Mpira ukienda pembeni, kama ukienda upande wa Kapombe na we nenda Kanute, kama ukienda huku kwa Zimbwe we Mzamiru nenda, kwa sababu kama Mzamiru akitoka maana yake bado ndani wanabaki watu watatu, kiungo mmoja wa ulinzi na mabeki wawili. Kama Kanute akienda upande wa Kapombe, maana yake Mzamiru anabaki na tu center back wengine. Kwa hiyo inakuwa kama ni back three ambao wako nyuma, mmoja akishasogea kule, kwa sababu hata kama akienda kule kumkava, sio kwamba huku labda Zimbwe atakuwa na jogging, kwa sababu lazima sprint kwamba okay, kuna mtu kaenda kumkava Kapombe, mi lazima ni sprint ili Mzamiru pia squeeze upande wa Kanute. Kwa ni organization na mawasiliano, sio kila kitu kitakuwa tu labda ni mbinu za mwalimu au vipi. Nyinyi wenyewe wachezaji uwanjani sio marobot au PlayStation, ni lazima mtumie ubongo kwamba okay, space iko wapi, sehemu gani tutapata athari kubwa sana. Mafullback wamesogea, okay, mimi na wewe Mzamiru au mimi na wewe Kanute tunafanyaje? Kwa mafullback wetu wamesogea, sisi lazima tukae hapa, tukae mbele ya mabeki wetu na tutasikiliza kelele za Inonga pamoja na Onyango, watatuambia nini, tu step up, tusogee juu ili na wenyewe wasogee, Squeeze uwanja juu, au watatuambia nini, tu drop off, kwa sababu na wenyewe pia wanashuka chini na si turudi, ili tu buy time kwa ma fullbacks wetu pia warudi nyuma, unless otherwise. Ndio hiyo nimekuambia kwenye pressing, kwa sababu ukipoteza mpira ni lazima uapply pressure pale pale, ndio tunaisema counter pressing, kwamba tumeupoteza tuanze pale pale, na tunafanya kwa ufanisi, kwa sababu inahitaji fitness level ya hali ya juu kweli kweli. Umeupoteza mpira hapo hapo mwanze kukaba. Nafikiri itakuwa na faida kwa sababu kama fullbacks wakisogea, bado una Chama na Sakho pembeni, bado pia una Saido, alafu una Baleke mbele. Kwa bado mnakuwa wachezaji wengi sana ambao mlikuwa kule juu, almost wachezaji kama sita hivi mko juu kule. Kwa hiyo kama mpira ukipotea, ni lazima nyewe wenyewe muwe willing kwamba okay, tunaweka pressure kwenye mpira, nani atakayekuwa trigger yetu, atakayeanza, wengine tunazuia passing lane, njia za pasi zisiende. Kama haiwezekani, inabidi tu ndio muwe na mapafu tu baba. Sasa inabidi turudi nyuma, kwa sababu tukiacha ile space, ndio kama wewe umesema, Singida ilikuwa zikipigwa ndefu, unaona space inavyopatikana, wanaenda kupeleka madhara. Kwa hiyo kuwa na sitting midfielders wawili, namba 6 wawili, inawapa uhuru wa kiakili Kapombe na Zimbwe kwamba tusogee juu, kwa sababu Kanute na Mzamiru wako pale, wanaweza kaenda kufanya cover, wakati huo sisi tunarudi nyuma.